Nataka tuzungumzie kwanza kuhusu Rais Magufuli.
Mm.
John Pombe Magufuli. Hivi karibuni amezindua, sio amezindua ndege ambayo ni Boeing 787 Dreamliner imeweza kutua, na ilikuwa ni ndoto kwa Watanzania kwa sababu kila mmoja alikuwa anapongeza ile jambo kwa sababu ni miaka mingi hatuna ndege. Wewe kwanza unamfuatilia Rais Magufuli?
Namfuatilia kiasi fulani, na kuhusu hilo mi nampongeza yeye, nampongeza sana sana kwa sababu nchi yenye neema kama hii ya Tanzania, yuko rais mmoja wa Amerika yule wa zamani Bill Clinton alikuja yule Arusha akaisifu sana Tanzania, akasema hii ni Geneva ya Afrika. Kwa hiyo ina maana kaziona neema ambazo Mwenyezi Mungu katukirimu sisi wa Tanzania. Sasa ikiwa tumekirimiwa neema nyingi kama hizi, kwa nini tukose hata ndege? Ni mambo ya aibu kabisa. Kwa hiyo kwa juhudi ya Mheshimiwa Magufuli imepatikana ndege na Mwenyezi Mungu ampe nguvu zaidi, ziongezeke ziwe kama 10 hivi baadaye, na inshallah itakuwa tu.
Kuzungumzia Rais Magufuli hatuwezi kutoka tukazungumzia tu issue za ndege, lakini amekuwa akifanya vitu vingi sana na sasa makatazo yake mengi sana. Hizi harakati zake ambazo utendaji wake kwa ujumla, ukali wake kwa baadhi ya wabadhirifu wa mali za umma, namna anavyobana matumizi, hii unaizungumziaje?
Mm. Si, hii si ngeni kwa sababu hata alipoingia Mheshimiwa Benjamin Mkapa mwaka 95 alisema tufunge mikanda wa Tanzania. Ni hali ambayo inajirudia kama unavyoona mgeni akiingia katika nyumba basi anaanza upya, anaanza maisha mapya. Kwa hiyo kila rais anapokuja anaanza maisha mapya. Katoka mzee Nyerere, kaja mzee Mwinyi, kaanza maisha mapya. Katoka mzee Mwinyi, kaja mzee Mkapa, kaanza maisha mapya. Na katoka Mkapa kaja mzee Kikwete, kaanza maisha mapya. Katoka mzee Kikwete kaja mzee Magufuli, kaanza maisha mapya. Kwa hiyo kila mmoja katika wao alianzisha maisha mapya kwa staili ya kivyake. Kwa hiyo Mheshimiwa Magufuli yeye kaja kaanza maisha mapya kwa staili inafanana kidogo na staili ya Mwalimu Nyerere. Serikali yake inatisha kama ilivyokuwa inatisha serikali ya Mwalimu Nyerere.
Okay. Kabisa.
Na
Kama ulivyo na umekuwa ukitoa sana mawaidha kwa vijana na wadau wote kwa ujumla kuhusu maadili. Sasa hivi ukipewa nafasi, labda ukikutana na mheshimiwa, utazungumza naye kitu gani?
Mheshimiwa Magufuli sio?
Magufuli.
Nikikutana naye nitampongeza tu, nitampongeza kwa kazi zake anazozifanya. Alafu jambo la kwanza nitamwambia I love you, kwa sababu anastahiki kupendwa. Kwa sababu mtu akiwa anafanya kazi ya kuwanusuru wanyonge, manake ilikuwa watu wanajichukulia tu mapesa utadhani ya watu waliokufa, wanajichukulia tu mapesa utadhani ya maiti, yani yale mapesa. Kwa hiyo sasa yeye baada ya kuwa kawadhibiti, ndio imezuka chuki dhidi yake, wanamchukia. Sasa hii neema ni ya Watanzania wote, si ya watu maalum. Kwa hiyo mimi nampongeza sana kwa kazi zake anazozifanya na namwombea Mungu amtie nguvu zaidi kwa sababu Watanzania wapate kukaa vizuri.
Okay.
Yaani Waarabu wana msamiati wao mmoja unasema hivi, allailu mahma tala la budda min tului lfajri, usiku hata ukirefuka hapana budi alfajiri ichomoze. Yaani haiwezekani tupate tabu moja kwa moja, Tutapata tabu sasa hivi kwa kuwa tunarekebisha mazingira, alafu baada ya miaka miwili mitatu tutakaa vizuri tu. Wao wanalalamika watu tabu sijui nini sijui nini, bure tukulalamika. Toka anaingia madarakani huyu Rais Magufuli haijafika hata ile miaka 5 ya mwanzo. Kwa hiyo tutakaa vizuri, lakini baada ya kupitia kwenye tabu kidogo.
Okay.
Hii ni kawaida tu toka zamani.
Okay. Okay.
Nakumbuka wakati wa Benjamin Mkapa alisema Watanzania wafunge mikanda.
Mm.
Hata mzee Ali Hassan Mwinyi alisema hivyo hivyo.
Mm.
Alafu baadaye watu wakakaa vizuri kiasi fulani.
Mm.
Kwa hiyo na yeye ndio hivyo hivyo. Na mufti wetu wa Tanzania ana msemo wake, anasema hivi: badilika, acha mazoea. Anasema jitambue, badilika, acha mazoea.
Okay.
Ni msamiati mzito.
Kabisa.
Jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo watu walizoea tu kuchukua mapesa ya umma, wakawa wanafanya wanavyotaka. Na mtu akishazoea neema, ukimzuilia anakasirika.
Mm.
Hata sisi wanadamu tunatajwa ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatutaja anasema, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Ama mwanadamu kawaida yake Mungu anapomjaribu akampa neema na kumkirimu, anajigamba, Mola wangu kanineemesha, wala ashughuliki kufanya ibada.
Mm.
Wa amma idha mabtalahu, ama anapomjaribu, faqadara alayhi rizqahu, akamkadiria riziki yake kwa kumpa kidogo kidogo, qala rabbi ahanan, anasema Mola wangu amenidhalilisha bwana, sina kitu kabisa.
Mm.
Kwa hiyo nikifanya ibada nisifanye ibada yote sawa sawa tu. Unaona, anazidi kumwasi Mungu.
Mm.
Ndo kawaida ya mwanadamu.